In our religious sector. We have a common goal. We serve the same people, and I'm very happy that we can work together. You can count on my partnership, on my friendship, and that of the government of Kenya. Nimeshukuru pia kwa sababu ya the mentorship that you provide to many leaders. Vile tumeambiwa hapa ya kwamba many of the public servants serving in my administration are members of the Methodist Church. Not because, sio kwa sababu wakati tulikuwa tunawatafuta hatukuwatafuta kanisani, lakini it just shows the background, the mentorship that the church has given. That is why you have grown leaders that are now serving in senior positions in our country. And that includes my deputy. Nasema asante sana. I didn't know why I had a solid deputy until today. Nimejua kumbe ni kwa sababu ya kanisa la Methodist Church. Nasema asante sana. Asante sana. Narudia nasema asante sana. Bishop wetu ametuzungumzia maneno ambayo ametunenea, maneno ya Mungu ya kushirikisha sisi wote, na pia kama kiongozi wa taifa letu la Kenya, and you being citizens of this great republic, nitachukua nafasi hii pia niwaeleze kidogo, kwa sababu nyinyi mnatuombea, mnaombea nchi yetu, mnaombea uongozi wa taifa letu, mnaniombea as president of this country. Na saa zingine pengine hamuna uhakika kama hiyo maombi inafika ama so by me standing here today, it is evidence that the prayers you pray, Mungu anajibu. Na Mungu amejibu maombi yenu na maombi ya taifa letu in a very definitive way. There are many things that we have done as a country, and I am a witness, and I can tell you, I am a witness of answered prayer in the Republic of Kenya. Wakati nimekuja hapa kama rais, nyinyi mnajua tulitoka katika COVID, uchumi ikafungana. Wakati nimefika hapa, kazi yangu ya kwanza ni kuambiwa ya kwamba tuko na deni ya shilingi bilioni 2 dola za Marekani. One of the largest Eurobond debt. Na tulikuwa tunaelekea mahali pa kushindwa kulipa deni. Kati ya nchi tano kwa Afrika, and I'm telling you this as a Christian, kati ya nchi tano ambazo zilikuwa na deni kubwa, Kenya was among 5 nations ambayo ilikuwa tu inangojewa siku ya kushindwa kulipa deni. Of those 5 countries, 4 countries defaulted. Kenya did not. Mnanielewa? Kenya did not.
It is an answered prayer. Tulifanya ile tulifanya. We had to make very difficult decisions. We had to cut down on our budget. We had to stop subsidies. We had to stop fuel subsidies so that we can consolidate our economy. And as a responsible leader, I had to make those difficult decisions to save our country from default. And because of those decisions, I can stand here today before you as Christians and as citizens of Kenya, that today our economy is different from what it was 3 years ago. Inflation has come down from 9.6 to 4.5%. The exchange rate to our dollar, which was close to going to close to 165, 167, for the last 2 years, it's now 128, 129. Pesa yetu ya kigeni, our dollar reserves, foreign exchange reserves, ambayo ilikuwa imekuja chini mpaka imefika $5.7 billion. Today, we have the highest foreign exchange reserves in Kenya's history. $12.3 billion. We have doubled our foreign exchange reserves. It only takes God. Mnanielewa? Yes. So, I am saying this so that as you pray for our nation, remember to thank God for what He has already done. So, our economy is now stable. We have managed to consolidate our economy. The interest rates are coming down. Interest rates on T-bills in 2023 were 16%. Interest rates on our treasury bills today is below 8%. It's come down by half. Mnanielewa? So we have everything to thank God for. Bishop has told us about the education sector and the debts the government of Kenya has to many universities, including public universities.